Naam, Jumanne hii hapa kumekucha salama kabisa. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, Mpimbwe nyumbani, nikuletee vichwa hivi hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumanne tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka ni 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee magazeti yetu haya hapa, na mimi bila kukupotezea wakati moja kwa moja nianze kukusomea vichwa hivi vya haya hapa magazeti, na nianze na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi ndo linakuwa liko juu kabisa hapo, wanakuambia ofisa wa TRA aliyepinga tozo miamala ya simu afukuzwa kazi. Hapa nakwambia Raila atinga na boksi za ushahidi mahakamani. Wanakwambia mke wa Mrema mtoto wafunguka mazito, ndio tuko tayari kuhesabiwa. Tatu mikononi mwa TAKUKURU ripoti ya Iva. Anakwambia hamasa ya tanda, vigogo watoa kauli karibia milioni 58.4. Anakwambia mvurugiko wa homoni unavyoathiri watu kwenye tendo la ndoa. Gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Mwananchi ndo wanatuambia hivyo. Gazeti la Mwanaspoti wenyewe wanasema pesa ya Casemiro, anakuambia kutibua dili tamu, wanakuambia Aziz Ki nimewasikia, anakuambia afunguka mazito, asema kazi aliyopewa Yanga msimu huu. Wanakuambia wa Brazili wa Singida wa moto leo tulia nyumbani, anakuambia uhesabiwe usiende popote. Nabi ataja pointi za Simba, mastaa wote warudi gym. Simba Sport Club Nigeria mpya ni patamu. Coastal Union yatangaza vita tetesi za usajili Ulaya, anakwambia Lusajo kupewa majukumu mapya. Gazeti la Mwananchi hili hapa nilishakusomea mpenzi mtazamaji. Majira wao wanatuambia kwamba Rais Samia kuwaongoza Watanzania kuhesabiwa ni katika sensa ya watu na makazi leo. Anakuambia kuhojiwa mchana mwamko kila kona, wananchi wengi wakunwa na maandalizi. Mrema kuzikwa kesho kutwa, vitendo vya ukatili vya mwibua Dr. Mpango. Gazeti la Majira hili ukurasa nyuma anakuambia Paul Senze apanga mikakati mzito wa Uganda. Chilambo afunguka kuitwa Stars pale. Nabi aiandalia makali Azam FC. Gazeti la Nipashe wanatupasha kwamba mtoto wa Mrema aanika wosia wa baba yao, tarehe ya maziko yatajwa. Samia anakwambia ni sensa bora zaidi Afrika, yazingatia mikakati ya kitaifa, kikanda na kimataifa, aonya. Pia anakwambia mtoto wa Simbachawene kizimbani kesho. Odinga atinga kortini kupinga matokeo ya uchaguzi. Mwinyi Mrema anakwambia alikuwa tishio CCM. Shangazi aua mtoto akidhani ni ng'ombe, Simba kuivaa, anakwambia asante Kotonko. Ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo hili hapa ukurasa wa mbele kumradhi, la Habari Leo anakuambia Mrema kuagwa jijini Dar es Salaam kesho, kuzikwa Moshi Alhamisi. Mjane wa Mengi ashinda kesi mahakama kuu, wote anakuambia tuhesabiwe. Samia ataja mambo kuzingatia, aonya makarani. Raila apinga rasmi kortini ushindi wa Ruto. Moto wateketeza maroli ya mafuta nyumba tano. Hapa nakwambia wakulima waanza kufaidi mbolea ya ruzuku, serikali yaboresha bandari, anakwambia kuingiza mapato maradufu. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Taifa Queens yaanza vibaya, yalia na uamuzi Rwanda Ethiopia kucheza kwa Mkapa. Singida sahani moja na Simba pamoja na Yanga. Wachezaji Simba anakwambia hakuna kulala. Herzi Yanga anakwambia Jitokezeni mhesabiwe. Gazeti la Uhuru hili hapa nakwambia watendaji wakuu Zanzibar wapewa maagizo mazito, Shaka atatua mgogoro uliodumu miaka 3, jitokezeni kuhesabiwa pale. Mrema kuzikwa Alhamisi Kilimanjaro. Dr. Mpango aelekeza wazazi, anakwambia kuwasaidia maarifa watoto. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia mechi kali Jumamosi, ujanja anakwambia ni kuhesabiwa tu. Jumapili hii Tanzania pamoja na Uganda, Mandonga anza kuwakalisha ulingoni. Casemiro anakwambia avunja ukimya. Anakwambia Jamvi la Habari leo ndo leo, siku 6 za kuhesabu watu na makazi zinaanza leo katika sensa ya kihistoria. Wananchi watakiwa kutoa ushirikiano ili serikali ijipange kuwahudumia wakati wa kupanga bajeti. Dr. Mpango afunguka mkutano wa skauti wa kike Afrika. Ratiba vikao kamati za bunge yatolewa. Serikali ya kerwa na watoto wa mitaani. Raila afungua kesi kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu Kenya. Ukurasa wa 4 vyema kabisa unaipata habari hiyo. Ukurasa wa nyuma ya Jamvi la Habari wanakuambia Babu Tale Rayvanny bado yupo chini ya WCB. Swala la Victory Akipan kutolewa kwa mkopo bado ni kitendawili. Anakuambia hapa Kimpoze nitatuzitumia siku 6 kikamilifu. Naona wamekosea hapa, nitatuzitumia, labda alikuwa anamaanisha nitatumia siku 6 kikamilifu. Raia Mwema anakuambia aliyefukuzwa kazi kwa tozo afunguka, asema haamini kilichotokea. Nilisimamishwa kazi tangu Novemba mwaka jana. Ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo. Anakuambia Raila Odinga atinga kortini, aenda na shehena za vielelezo lori zima. Anakuambia wakili 60, anakuambia wasiojulikana warejea alivyo. Anakuambia aliyeondolewa kesi ya ugaidi atekwa kweupe. Anakuambia gari la IST namba T hizi hapo ladaiwa kuhusika T48DHF. Pia anakuambia madiwani wamkataa bosi wa TANESCO. Shahidi anakuambia hajui, anakuambia mashitaka ya watumiwa. Mrema kuzikwa Alhamisi. Raia Mwema hili hapo kama nilivyokusomea mpenzi mtazamaji. Jamhuri wao anakuambia wizi tena vifurushi vya simu. Anakuambia mtumiaji adai alinunua data kisha laini yake akaiweka katika simu yake ya kitochi. Baada ya saa 3 akaambiwa ametumia 75% ya kifurushi chake. I say hii kitu ni kweli kabisa. Sio hata simu, yani hapo ameenda mbali kusema simu yake kitochi, yani unaweka bando na unazima data kabisa, lakini baadaye unaambiwa umetumia 75%. Hiyo ni kitu ipo kabisa, serikali inabidi iangalie kabisa hili swala. Lipo kabisa, mimi mwenyewe naliunga mkono. Wanakwambia shilingi 3,000 kuliza, anakwambia kuliza wengi Kigamboni. Mrema kuna kitu na kudai. Anakwambia ajali hizi ni kazi ya shetani. Watanzania zaidi ya 50 wapoteza maisha ndani ya mwezi mmoja. Anakwambia ukitaka ukata, anakwambia matairi mabovu, ufinyu wa barabara, anakwambia vyatajwa kuwa chanzo. Mabasi ya shule yasiyokaguliwa kutoingia barabarani Septemba 5. Ukurasa wa nyuma nakwambia ubia wa Diamond Barnaba ni zaidi ya muziki. Samatta ana deni pale Genk, ni usiku wa Ulaya. Tanzania Daima wao wanatuambia kwamba Rais Samia kuongoza zoezi la sensa leo. Kigogo afukuzwa kazi kwa kukosoa tozo za serikali. Raia atinga mahakamani na Raila huyo atinga mahakamani na roli la ushahidi. Anakwambia Kitilia na wenzake wagonga mwamba. Anakwambia kashfa mpya Magomeni Kota, huyu ndiye Mbema aliyemtikisa Nyerere. Zanzibar wakomaa na mafuta yao. Ukurasa nyuma hapa nakwambia hapa Taifa Stars hakuna kulala chani. Simba Queens vitani nusu fainali CECAFA. Simba Yanga anakwambia sensa Kwanza sababu za ubingwa ni baadaye. Umeona bwana mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo niko nimekuandalia siku hii ya Jumanne tarehe 23, siku ya sensa. Usitoke nyumbani kabisa leo, hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda popote hadi uhesabiwe. Ni siku ya mapumziko kabisa, na kama ulivyoona gazeti lile anakuambia Rais Samia, kama unavyoona hapo anakuambia leo ndo leo, yeye mwenyewe anaongoza zoezi ile la kuhesabiwa. Je, wewe ni nani? Fanya mkakati huo uweze kuhesabiwa. Basi serikali ijue takwimu ina wananchi wangapi ili iweze kuhudumia vizuri. Kama wewe pale nyumbani kwako unavyojua na watoto wangu 6, basi najua nikinunua hichi na hichi na hichi kitanifikisha mwezi, watoto wangu wataishi maisha bora. Hii ni Mpimbwe Home, nikutakia asubuhi njema. Lakini swala tunarudi pale kumradhi, swala la wizi tena wa vifurushi katika gazeti mpenzi mtazamaji, hili hapa ni gazeti hili la Jamhuri, wanakuambia wizi tena, vifurushi vya simu, mtumiaji adai alinunua data kisha laini yake akaiweka katika simu yake ya kitochi. Baada ya saa 3 akaambiwa ametumia 75%. Serikali hili swala iliangalie, ni serious issue.